Tukatazame sasa ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi ambao leo hii wamerejea asubuhi ya leo, wamerejea wakitokea Kitwe, Zambia, ambako wamecheza dhidi ya Nkana na baada ya kurejea sasa wana majukumu ya mechi ya marudiano. Lakini kabla kwenda kuangalia mechi hiyo marudiano, hebu tutazame kwanza magoli ambayo wamefungwa Simba, alafu huku tukijadili tuone nani anapaswa kujirekebisha kuelekea mechi ya marudiano. Kumbuka Nkana ndo alikuwa kwanza kupata bao goli ambalo wa kwanza kufanya makosa alikuwa ni Jian, alikuwa akipandisha mashambulizi akazuiliwa, basi Nkana wakafanya dribbling mpaka wakafika katika eneo la hatari wakaweza kuscore. Hiyo ndio goli la kwanza. Hebu tuliangalie hapo huku tukijadili. Mchezaji ambaye alimpokonya Jian mpira alitoka kwenye nusu ya kwao akakokota akaingia nayo mpaka kwenye nusu, naona hiyo mpaka akaingia mpaka akaja akasababisha goli. Wanamtazama wote tu kuanzia viungo, mabeki wote hawakuona kama ni shambulizi la hatari hili. Charles Abel.
Kwanza huyu Jiani amefanya makosa mawili katika hili goli. Kosa la kwanza ameupoteza mpira pasipokuwa na sababu, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anang'aniza kumpa tayari alikuwa amesha yuko kwenye uangalizi wa mabeki wawili wa Nkana.
Tayari alikuwa kaba.
Ina maana hakukuwa na sababu. Angalia tayari analazimisha kupiga pasi sehemu ambapo tayari mtu njia imeshazibwa.
Yeah.
Lakini pia kama umetazama vizuri, baada ya mpira kupokea, angalia jinsi Jiani alivyokwenda kumzuia huyu mchezaji. Yani anaona kama ni kitu ambacho hakina hatari.
Amerelax yani.
Umeona, yani anaona kama ni kawaida, wakati anatakiwa atumie, unajua unapopoteza mpira maana unatakiwa utumie nguvu kubwa unapoenda kukabiliana na mpinzani.
Yeah.
Lakini unaona Jiani Isla kama amejilegeza mpaka anashindwa kuokoa ule mpira, yani wa pili sasa ambao umekuja kuzaa bao. Kwa hiyo hili ni moja, lakini pia jaribu kuangalia safu ya ulinzi ya Simba. Yani wanaona huyu, yani hawaoni hatari ya huyu mtu ambaye ana mpira. Yani wao wenyewe wanamkaribisha mtu anaingia kwenye eneo lao, kitu ambacho unapokutana na washambuliaji ambao wa daraja la juu, yani usitegemee lazima atakuadhibu. Sio wachezaji wetu ambao wanacheza katika ligi yetu ya ndani ambao wanaweza kupata nafasi saba akafunga moja wasifunge kabisa. Lakini pia bado naendelea kupata mashaka na uwezo wa Aishi Manula kungamua mashambulizi ya timu pinzani zetu, wanaita anticipation, na ili kitu mara kwa mara kinamgharimu Manula kwa sababu mchezaji yuko upande wa kulia wa lango lako, yaani yuko upande wa kushoto wa lango lako, alikuwa upande wa kulia, yani mchezaji yani kushoto kwako anapiga mguu wa kulia, yani kikawaida mpira utakwenda upande wako wa kulia, kwa maana kwamba Manula nitegemea ataanza kusogea.
Ndio.
Unajua ndio maana hata tunaona akina De Gea au makipa wengine, kwa sababu golikipa moja ya sifa kubwa ni hiyo anticipation, kuhisi au yani kuwa na ile hisia za haraka haraka au kungamua kwamba kwa upande walikopo kwa haraka haraka na aina mguu mpira anaopiga hawezi kupiga akanipigia upande huu, maana yake unaanza kuondoka taratibu na kwenda upande ambao unahisi ule mpira utaelekezwa. Kwa hiyo nadhani hili ni kosa ambalo Simba wanatakiwa walifanyie kazi kuanzia kwenye uwezo wa kukaba na kutopoteza mipira kizembe, lakini pia hata golini Manula naye nadhani anatakiwa alifanyie kazi changamoto hiyo.
Hilo ni goli la kwanza, lakini pia hebu tuangalie goli la pili na lenyewe tuone nini kirekebishwe kutokana na uzembe ambao umefanyika. Hilo ndio goli la pili. Move inaanza namna hiyo, mtu anaingia nao anaweka walete. Wakati ana receive mpira Kampamba, mbele yake alikuwepo Pascal Wawa. Badala ya kumfuata Wawa akakubali kukimbizana naye, na wakati anafanya maamuzi hayo kukimbizana naye tayari mwenzake ameshaangalia goli lilipo. Tobi.
Kwanza naweza kusema mimi nilikuwepo hapo uwanjani, nilienda kuripoti hiyo mechi, nilikuwepo hapo Nkana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikiona kabisa, timu ya Simba licha kuwa vizuri, unaweza kusema baada ya dakika 70 na kuendelea, lakini forward, defense line yao yote haikuwa makini katika mchezo huo. Ukiweza kuangalia kosa la kwanza lilo goli liliweza kufanya na Nicolas Giani, lakini hata wakati ule mpira unakuja ndani Nicolas akaweza kumkaba mpaka mwisho.
Tuzungumzie la pili.
Lakini tunakuja mpaka kwenye ile goli la pili.
La kwanza tumeshamaliza. Tuzungumzie la pili.
Goli hilo la pili unaona kabisa wakati Roland Kampamba anapokea huo mpira, unaona analazimisha kuingia ndani. Serge Pascal Wawa kuna muda alikuwa anamsema Nicolas Giani Tofauti na lile goli, Nico alikuwa anafuatwa na Kevin Kampamba akawa anarudi nyuma, lakini yeye kwenye move hiyo hiyo kosa lile lile alikuwa anamsema Nicolas Gyan, wakati Roland Kampamba anamfuata yeye akawa anarudi nyuma baada ya kumblock. Kwa wakati anarudi nyuma ili sio alikuwa anarudi nyuma ili iweje? Yule Roland alikuwa ameshaona goli anapiga mpira upande gani, na Aishi ilikuwa ni ngumu kuweza kuona ule mpira kama anaweza kupiga katika mazingira haya. Lakini mimi kwa mchezo huu mimi nilikuwepo uwanjani, defense line yote ya Simba ilifanya makosa. Aidha kidogo ambaye naweza nikamuondoa Erasto Nyoni ambaye alikuwa na clear makosa mengi sana ya Pascal, kwa sababu ukiweza kuondoa hata goli hilo, Pascal aliweza kufanya mistake mbili. Mistake ya kwanza ilipigwa cross, aliruka mpira kusiko na mahesabu dakika za mwanzo kabisa. Kampamba akapiga kichwa kwenda gonga mwamba kama unakumbuka. Kipindi cha kwanza pia hicho hicho, kuna mpira mmoja alianziwa sio na Manula kama sikosei, akaucheza vibaya, wakaupata tena Nkana, wakashoot, jamaa kushoot vizuri katoka nje. Kwa hiyo licha ya kufanya mistake hizo, mistake hiyo, lakini pia walifanya mistake zingine ambazo defense line ya Simba kuna mchezo huo sana sana Nicolas Gyan pamoja na Segi Pascal Wawa hawakuwa vizuri, lakini kidogo Erasto Nyoni pamoja na Shaba naweza nikapa credit, lakini kwa mchezo huu Pascal mimi naweza akasema kuwa katika kiwango kama mchezaji ambaye amecheza michezo mingi ya kimataifa kama hiyo.
Kwani Tobi, nani alikuwa anamaliza kati ya wao na Erasto?
Ndio. Ukiangalia Erasto ndo mchezaji ndo beki wa mwisho, lakini
Alikuwepo wapi pale?
Wakati angalia mpira wakati unachezwa.
Yuko wapi pale? Haonekani pale alipo wao.
Kwa nature ya hii move aliyokuwa anamaliza ni Pascal.
Charles.
Yaani Ahmed, maana yangu mimi ni moja.
Pascal, angalia.
Yes.
Ukiangalia ile goli ambalo vinafungwa, namuona Shabalala anamkimbiza yule mtu nyuma.
Ndio. Ndio.
Shaba anatoka nje,
Mbele, ngoja basi.
Na ni yule pale,
yuko ndani.
Ngoja.
umeona yule anayempiga konga pale? Yule anayepiga konga pale ni Erasto.
Ndio.
Erasto. Kiungo mkabaji yuko wapi pale? Kwa sababu ule mpira, yani ukiangalia eneo ambalo Erasto amekwenda kuclear ule mpira, sio eneo ambalo yeye kwa nidhamu ya ukabaji lile sio eneo lake.
Jona.
Sawa.
Fullback ya kushoto yuko wapi pale?
Fubeki ana mtu wake Charles. Shaba ana mtu wake yupo naye.
Unajua yani labda
Mimi jicho langu ni ndio.
Simba ilianza na viungo wawili wakabaji.
Ndio.
Tazama.
Angalia kila mtu ana mtu wake pale. Kila mtu ana mtu wake.
Wako wapi? Hapana, waangalie viungo wakabaji, angalia wako wapi.
Charles.
Wale wahesabu wachezaji wa Simba pale ambao wanamkimbiza.
I see.
Tobi, wahesabu wachezaji wa Simba ambao wanamkimbiza yule mfungaji wa bao.
Mchezaji yule anakimbizwa na angalia.
Wahesabu
Ngoja hapo
Stop hapo hapo.
wachezaji wa Simba.
stop.
Hapo hapo stop.
Namba 6 yuko wapi?
Angalia hapo. Hey, umeona eh?
Sawa.
Hapo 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 hapo.
Hapo.
Mwangalie namba 6 Mkude.
Hapo hapo.
Kwanza mwangalie namba 6 Mkude.
Angalia ule mpira Charles. Angalia ule mpira umetoka pale kuharibika Erasto yuko na
Angalia umbali, hebu jaribu kuangalia umbali wa ile eneo alikotoka ule mfungaji mpaka golini na umbali wa kutoka lile eneo mpaka kwenye mstari wa kati.
mimi binafsi yangu kwenye goli hili, binafsi yangu mimi Pascal hakuwa vizuri. Na sio kwenye goli hili, amefanya mistake mbili ambazo hawa Nkana walikuwa na uwezo wa kufunga.
Tukubali kwamba Erasto hakuwa katika eneo lake.
Sidhani mimi, hapana, yani Ahmed najaribu kumuondoa wao katika hili goli kwa sababu kitu kimoja. Ule mpira kosa limefanyikia katikati. Mpaka Erasto anakwenda kuclear ule mpira, midfield wawili wa Simba wakabaji wako wapi?
Sawa.
Kwa sababu lile ni eneo lao.
Ndio.
Simba imeanza na viungo wawili wakabaji ambao ni Mkude pamoja na Kotei.
Na Kotei.
Maana yake tunategemea kuona mmoja anatoa usaidizi upande wa kushoto na mmoja anatoa usaidizi upande wa kulia, kwa unaugawa uwanja, mabeki upande wa kulia na upande wa kushoto.
Chazi.
Najaribu kujiuliza umbali ambako yule mchezaji amechukua ule mpira haukuwa mbali sana na mstari wa katikati.
Ndio.
Naangalia muda, yani umbali ambao mpaka golini. Maana yake kwamba Wawa, yani no way, no way out. Yani pale Wawa namna yote ambayo Wawa angekwenda kumuingia yule mchezaji ilikuwa ni foul, aidha penalty au yeye ni last man.
Hii ni faulo, ni huko Chazi, huko.
Yani yeye ni last man, maana yake anapata kadi nyekundu. Yani katika namna yoyote yule mchezaji ambaye anaenda kufunga goli, viungo wawili wa ukabaji wa Simba wanaingia matatani moja kwa moja, kwa sababu mwangalie Mkude, hata ukirudia Mkude anamtazama, yani anakaba kwa macho.
Pascal hii Chazi haondoki.
Ndio.
Jaribu kuirudia tena ile goli, tazame vizuri.
Na walianza safari baada ya yule mtu kuwa anaelekea golini sasa. Kwa namna Nkana ambavyo tumewaona mechi ya marudiano tunapata picha gani kwa ufupi tu?
Kwa ufupi haraka haraka, kwanza tutambue Nkana ni timu ambayo iko vizuri, wako fiziki, wachezaji wengi wazuri wa Nkana wako fiziki. Lakini wanakuja kuna mchezo ambao mchezo wa marudiano. Mimi nafikiri kwa binafsi Simba kama watabadilika wanaweza kupata matokeo, lakini kukumbusha Ahmed, katika mchezo wa jana kipindi cha kwanza Simba alitengeneza nafasi mbili tu na katika mchezo huu Simba alitengeneza nafasi mbili tu na hazikuwa clear. Nafasi zote alichezewa, alafu Meddie Kagere, Emmanuel Okwi ya kwanza akaenda kupiga faulo, kipa alicheza kwa kona, ya pili alienda kupiga faulo, ilikuwa faulo hivyo hivyo ikatoka karibu na goli. Hakutengeneza nafasi. Lakini sasa kuna mchezo wa marudiano, kama Simba watabadilika wataweza kutengeneza nafasi tangu mwanzo wa kipindi cha kwanza, nafikiri wanaweza kupindua matokeo.
Haya.
Mimi Ahmed nadhani swala kubwa pamoja na kutengeneza nafasi, Simba watakiwa wafanyie sana kazi makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Inavyoonekana kuna watu watimizi majukumu yao vizuri, kwa sababu unaweza kutengeneza nafasi ukafunga, lakini kwa namna ambavyo nimeona hivyo wachezaji wanashindwa kutimiza majukumu yao ya nidhamu ya kimbinu, wanaweza wakajikuta Nkana anafunga mabao hapa, afu hata mabao ambayo Simba wakafunga yasiwasaidie.
Yasiwasaidie. Haya.